Naomba mimi nimuoe binti yako anaitwa Dodo.
Binti yangu huyo anayesoma, alafu bado binti mdogo, unamfikiria kwenye swala ya kuolewa? Ah, hilo hapana ndugu yangu.
Yaani mkishaomba hela tu, mkishapita muda, mnaanza sasa kuja kuanza kutia huruma. Na mimi katika mambo ya pesa, I say sitaki masiara kabisa katika hela. Sasa basi, mimi kama mimi kuongeza muda mzee wangu haiwezekani. Alafu unajua kila kitu kiko ndani ya mikono yangu.
Ndio, nafahamu.
Naomba uende nyumbani kwako ukatoe kila kitu, kisha mimi nije kufanyaje? Kurudisha, kuchukua nyumba yangu.
Hebu fikiria hata kama ni wewe. Najua tuliaidiana hivyo, tukaandikishana, hati yangu ya nyumba unayo, na ndio maana nakuja tena kwako kwa mara ya pili unisaidie. Yaani hili naomba unisaidie hili tatizo, yaani hebu libebe, beba mzigo wangu hata mimi niko nao. Hebu fikiria nimefiwa na mke wangu. Eh? Watoto shule, familia inaniangalia mimi. Kila kitu. Nakumbuka nina deni lako na ndio maana nikasema bwana nisaidie ili niweze kujitahidi, niendelee kufanya biashara zangu ndogo ndogo hizi, nikusanye pesa yako nitakuletea.
Mimi muda sitoongeza.
Siku 60 tu.
Muda sitofanyaje? Sitoongeza. Pesa nilotoa mimi sitoongeza muda. Nimeacha vitu vingi sana nikakugea wewe fedha. Kwa hiyo mimi kama mimi mzee wangu sitoongeza muda, na naomba ufanye mchakato mimi nije kuchukua nyumba yangu. Ile ni pesa.
Kumbuka nina watoto pale. Eh? Na mimi hapa kijijini nitaenda kukaa kwa nani? Na umri huu naenda kukaa kwa nani? Kijana, niko please, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Kijana wangu nisaidie. Nisaidie. Hebu fikiria mimi ukichukua nyumba mimi naikaa wapi? Heshima yangu mimi nitapita wapi? Yaani nianze sasa kwamba yani nianze kuzungumza mzee huyu kazeeka vibaya. Naanza kulala nje. Watoto wangu utaweka wapi?
Sina mjadala wa aina yoyote mzee. Na isitoshe turahisishe kitu. Turahisishe kitu. Na kusaidia.
Nisaidie kweli kabisa, nisaidie.
Pale nyumbani kwako una mabinti wawili. Turahisishe na wewe nikusaidie. Naomba mimi nimuoe binti yako anaitwa Dodo.
Binti yangu huyo anayesoma, alafu bado binti mdogo, unamfikiria kwenye swala ya kuolewa? Ah, hilo hapana ndugu yangu. Hilo hapana kijana wangu. Kijana wangu kwa hilo siko tayari. Kijana wangu bado anasoma alafu mdogo.
Basi kama upo tayari mzee, niachie nyumba tena hivyo, yani kitu ni simple. Na ile nyumba mimi nitakuja tu kuifanya kama zizi la ng'ombe, kwa sababu natakiwa nikachukue ng'ombe wangu niweke pale. Kwa hiyo haina shida. Naenda kuchukua ng'ombe naweka pale. Ile ni nyumba ishakuwa mali yangu. Kama hivyo mjadala tufunge, nimekuambia kitu simple. Siwezi kumchezea Dodo. Nitamuoa binti yako, atakaa katika maisha mazuri, hata kesho na kesho kutwa anakuja kuwasaidia nyie wazee.
Lakini kijana wangu, hii haikuwa makubaliano ya kumchukua mwanangu.
Basi Basi haina shida mzee.
Makubaliano yalikuwa ni fedha. Na fedha niko na ahadi kwamba nitalipa.
Sawa.
Niongezee muda, niongezee hata miezi miwili mimi nitafute nikuletee pesa yako. Lakini binti yangu tena anasoma alafu mdogo. Kweli, mbona kama vile unataka kuninyanyasa?
Ndio maana nikakwambiaje mzee. Basi umekataa binti yako asiolewe, haina shida. Mimi nitachukua ng'ombe wangu nitaenda kufuga pale nyumbani kwako, kwa Sababu nataka ng'ombe wangu wote wakafugwe pale.
Kwa hilo kama mimi niko tayari, kwa hilo hapana, isiwezekani. Mwanangu mimi alafu binti mdogo alafu naanza kumwezesha tena kwenda kuolewa tena.
Mlango mweupe mzee, mlango mweupe, unaweza kuondoka. Mimi nakuja zangu kuchukua nyumba yangu, shughuli imeisha. Kama unaenda kutoa tena nakupa masaa mawili. Naomba pale nyumbani mwame, kwa sababu ng'ombe wangu hawana sehemu ya kukaa. Zizi la kule chini limeshaharibika, nataka niwalete kule juu. Nahisi umeshanielewa mzee, sina mjadala wa aina yoyote.
Sasa
hey! Tuheshimiane. Mlango mweupe.
Basi niko tayari.
Umekubali? Tupeane mkono. Au sijali mzee. Basi mimi nitafanya mchakato wa kumleta mshenga. Mshenga atakuja kesho, atakuja kuleta posa. Jambo la heri mzee. Kwani mpaka mshenga anakuja kuleta posa? Wala usijali mzee wangu, mimi nitakusaidia katika mambo mengi sana.
Haina shida.
Haya.
Haya. Haya sana.
Safari njema.
Nachoomba unisaidie. Dodo ni mwanamke ambaye nampenda sana. Nimejaribu kuongea naye, nimejaribu kumuelekeza hisia za moyo wangu, lakini amekuwa akinikataa. Amekuwa ananifanyia vitu vibaya, yani kunipiga, nani. Mimi nilichokuwa naomba unisaidie, yani uongee naye.
Usio na shaka. Hiyo kazi niachie mimi, sawa? Kila kitu kitakuwa sawa.
Na nikuhakikishie tu kwamba endapo kama Dodo akikubali na kuja kwenye mikono yangu, na mtu pekee ambaye atakuwa amesababisha mpaka Dodo aje kwenye mikono yangu ni wewe, nitakupa zawadi nzuri sana. Nitakupa zawadi nzuri.
Wewe sasa hivi relax kabisa. Amini kwamba ushampata Dodo, sawa?
Itakuwa vizuri sana. Najua kwa sababu wewe ni rafiki yako, kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitashindikanika. Lakini naomba utumie nguvu kubwa sana ili uhakikishe mimi nampata, kwa sababu nampenda, yani mpenda sana.
Sijali shemeji. Kila kitu kitakuwa sawa. Nitapambana nguvu mpaka Dodo awe hapa. Sawa?
Nitafurahi sana kama tufanya hivyo.
Kwa sasa hivi relax, enjoy. Hiyo kazi niachie mimi. Usijali kabisa.
Kweli?
Yeah.
Nitafurahi sana Safina.
Sawa. Ngoja basi mimi niende.
Hakuna shida.
Turahisishe na wewe nikusaidie. Naomba mimi nimuoe binti yako anaitwa Dodo. Turahisishe na wewe nikusaidie. Naomba mimi nimuoe binti yako anaitwa Dodo. Swala mimi naona limeisha.
Kijana wangu hiyo imeisha.
Naomba hiyo barua ifike.
Hii inafika.
Au sio? Mimi nakuamini Umeshaelewa mzee wangu.
yani sasa hivi.
Mimi shida yangu nipate mwanamke niwe naye ndani.
Hii barua inafika moja kwa moja mpaka kwa mzee Ndimbe.
Hiyo haina shida mzee wangu. Naomba barua hiyo ifikishe, ifike salama. Mimi kama mimi.
Yaani hiyo
natarajiwa nataka nitarajie kuitwa nani? Baba.
Na mimi napenda uitwe baba. Jam.
Napenda sana niwe na mke ndani.
Lazima ulipate lile dodo lile la kwako. Nimelipata dodo dodo eh. Hichi dodo eh.
Mimi ndo maana nakupenda.
Sana mzee Tumburu. Yaani mimi nakupendaga sana.
Yaani mimi ndo mzee tumbo tumbo.
Si unajua mzee Tumburu? Haina shida. Sasa mimi nataka hili jambo, hiyo barua ifike. Alafu chingine naomba lile shamba la kule chini. Naomba nitafute vijana watatu.
Hilo swali limeisha la vijana watatu hao kulima.
Nimalize kila kitu.
Yaani pale tunamchukua pale sasa pale umeona pale. Namchukua Mnemeni, nikishamchukua Mnemeni namchukua Kaonekana, shamba nikaonekana hapa. Alafu pale namweka babu Jomo. Jomo wala lilima shamba lile wewe, wale vijana wewe.
Basi haina shida.
Hey.
Alafu katika ule mzigo wako ile hela yako mimi nitakurushia kwenye simu.
Sasa simu bora nitumie simu ya yule.
Ile hela yako.
Maana mimi nina laini tu.
Haina shida mzee wangu. Haina shida baba.
Ila mi juice na mi ununulie simu.
Haina shida mzee wangu.
Maana mimi nakaa na laini tu. Nimelipata dodo. Halo.
Karibu bwana.
Ah, safi mzee Ndimbe.
Safi.
Nimekuja
I see. Ndio maana nilikuwa najifikiria kwamba mbona muda unakaribia sikuoni.
Yaani usafiri, yani usafiri.
Nikajua umeahirisha.
Hamna, sijailisha mzee Ndimbe.
Sasa nikutoe tatizo ni kwamba swala hilo limekubaliwa.
Niahirishe tena. Ah! Mwenyezi Mungu kaleta heri yake bwana wewe.
Mrudishie kijana taarifa. Nimeridhia.
Umelizia.
Mimi ndiye baba mtoto.
Na hata kofia naweka vizuri.
Unanisikia? Mimi ndiye baba mtoto. Kijiji chochote mimi ninaheshimika.
Unaheshimika wewe, si mkulungwa.
Kwa hiyo siwezi mtu kuniingia kwenye katika maamuzi yangu.
Bora aje achukue jiko, yani jiko. Kijana kanilaumu, oh, mzee, sijui hujapewa taarifa. Hiyo imeisha, naenda kumwambia.
Yaani wala msio na shida. Mimi kwanza nilikuwa najua kwamba kwa kile nilichokipanga na nilivyoongea na yule kijana siku ya kwanza niliyokutana naye. Na katika masuala ya mila na desturi ya kijiji hichi, yule kijana anastahili kuoa nyumbani kwangu.
Kweli kabisa.
Sasa nani anizuie? Sema bwana, oh, mara si watoto wasome wa nini? Kwanza watoto wakisoma wanachelewa. Maendeleo utayafanya saa ngapi? Angalia maeneo yote ni maeneo yangu. Nataka mimi nipate pesa, niwezeshe mtoto nipate pesa nilime. Umeona?
Kweli utapata hela ya kulima.
Msimu unakuja watu unashindwa kulima alafu una binti ndani humo ati elimu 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 kitu gani? Kwa hiyo huwa namwambia kijana kwamba nimekubali na kila kitu nimepokea, jipangeni tarehe ya kuja kuchukua binti yenu.
Ila binti yako Dodo yule si mwanafunzi shuleni, watu huleta noma noma wale. Maana anafuatilia wale.
Tena mambo ya shule niachie mimi. Napenda sana hela.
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 Hela kila kitu mjini.
Sasa kijana kashanipa hela alafu binti yangu anafanya nini ndani?
Jamani.
Mwambie nimekubali.
Ndio.
Nimekubali bila shaka.
Wewe umekubali? Ah, kabisa ulize wewe. Ah, mzee wako.
Haina shida.
Mzee mwenzako. Ah. Yaani hiyo imeisha.
Sawa sawa. Kwa hiyo mwambie
Kijana yule bwana, kwanza cha kwanza yule bwana umempata. Easy. Anazo.
Hii haina shida. Wewe ndio kama ukawapa hiyo taarifa.
Sawa, mimi nitamwambia aje.
Waambie waje, lakini msichukue muda mwingi sana. Si unajua kilimo kimeanza.
Imeisha hiyo mzee Ndimbe. Yaani pale imeisha kabisa, yani kabisa. Yaani ile bia bia.